Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama unavyoelewa kwamba Global TV bwana ni channel ambayo ni YouTube channel ambayo kwa kweli inakuletea vitu vingi vizuri, burudani, michezo na vitu mbalimbali ambavyo naamini kabisa wewe mpenzi mtazamaji vinakufurahisha au vinakukonga moyo wako. Leo nimepata nafasi ya kukutana na kijana mtanashati. Nasema mtanashati kwa sababu ndio mmoja wa vijana wale waliokuwa wanafanya mambo ya modeling, matangazo, manini enzi hizo, lakini pia aliingia kwenye mambo ya mziki, akaimba kanini, mambo fulani yakatokea tokea katikati, lakini mwisho wa siku maisha yake yanaendelea. Niko na Mwinyi Goa. Kama unakumbuka ule muogo mtarimbo ile ameimba na nini kipindi hicho akiwa na Skylight Band, akawa na Lady Jaydee. Kwa hiyo ni mtu fulani, lakini pia ana vitu vingi sana, ana historia ndefu, nyingine amepita kwenye milima, mabonde, lakini mwisho wa siku leo tuko naye hapa. Mambo kaka Mwinyi?
Poa sana.
Za siku, kitambo mno,
Alhamdulillah. Yeah, it's been a long time. Muda mrefu.
maana mpaka sasa naona umenenepa, ndevu. Mimi nikutana naye naweza ngakusahau.
Ah, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kusema kweli dadangu Imelda, kwanza na kuheshimu sana manake wewe ni ndugu yangu. Alhamdulillah, nashukuru kwamba kwanza kukutana na wewe hivi nasema ni Mwenyezi Mungu alishaiandika kwamba lazima tukutane. Kwa hiyo alhamdulillah, yeah, you are my sister, you are my blood. Karibu sana. Yeah.
Na najua kwa sababu sisi tulikutana kwenye mambo mengi, misukosuko. Sana sana nilikuwa nakutana naye kwenye misukosuko kwanza. Naikuta misukosuko yako, mara najikuta na isovu, maisha mengine yanaendelea. Nikikaa tena naambiwa Mwinyi kafanya hivi. Lakini basi tuanzie hapo kwanza. Kwa sasa hivi kwanza nataka nijue, maana zamani najua ulikuwa ni Mwinyi, kipindi kile ulikuwa mdogo, lakini sasa hivi naona ni umekuwa ni baba, ni mtu ambaye mtu aliyokuona miaka ile akaona sasa anaweza kidogo akachanganya. Lakini hebu niambie kwa sasa hivi vipi, unaendeleaje na maisha?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Naendelea vizuri, niko nafanya biashara. Of course nimeajiriwa sehemu, niko Mariedo. Najua niko pale miaka mingi sana, lakini na mimi mwenyewe pia nafanya biashara zangu ambazo zinanifanya napata riski. Kwa kweli najishughulisha kama kijana, nafanya biashara halali, nipo mambo yanakwenda kwa kweli dadangu. Alhamdulillah, nashukuru sana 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 dada. Yeah.
Nikizungumzia kwamba Mwinyi ambaye wa miaka ile tulikutana kwenye misukosuko kipindi hicho, nafika nyumbani pale mara Mwinyi amejiingiza kwenye mambo ambayo sio sahihi, kwenye matumizi ya madawa na nini na nini, lakini bado tuliachana kwenye kwamba dada Imelda hapana, mimi siko huko. Lakini sasa leo kwa sababu tumepata nafasi ya kufunguka na kufunguka zaidi, ilikuwaje?
Ni kipindi ambacho kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu. Kwa sababu nilikuwa ni mwanamuziki na nilikuwa ni fame kipindi hicho, tunazungumzia 2008, 2009, hata ma social media ama Instagram kulikuwa hakuna. Kipindi kile kwa sababu marehemu mama, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwepo. Nilikuwa nafanya vile kwa sababu mamangu mimi alikuwa na pressure ya kupanda. Na mimi kweli nilikuwa nimeshajiingiza katika vile vitu kweli, I was using that shit, lakini nikasema sitaki mamangu ajue, sababu ndo alikuwa mtoto wake wa kiume anayempenda na mtoto wake ambaye alikuwa anamsaidia. Nilikuwa nikifanya muziki, nikipata hela sister akinilipa Lady Jaydee, hata usiku wa manane nampigia simu, mama on the way, vipi? Kwa hiyo sasa toka nje, anafungua geti, namtia 50, umeona kama na shilingi 40 zingine nimetunzwa tunzwa zile, zingine ukatunzwa laki, nikamtia 60, ambaye basi kwa hiyo hiyo fresh fresh. Sasa ikafikia kipindi vile vitu akawa havioni. So akajikuta anaingia mashaka, ndo kipindi kile mpaka wewe ukaja nyumbani nakumbuka. Lakini nikamwambia sister, mimi wewe ni dada yangu, mimi kama ningekuwa nafanya hivyo vitu ningekwambia, lakini nilikuwa tayari nimeshaingia katika matumizi ya madawa ya kulevya. Na kilichonifanya kuingia katika hayo mambo ni makundi tu ambayo hayo unajikuta mtu umekaa, yani hivyo tu unajikuta umeingia shetani naye. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu na miaka mingapi mimi nimeacha 2015, 2014, 2014, 2014, 2014 nakumbuka mwanzoni kabisa ndo niliacha. Sababu mamangu tuseme 2013 ndo nimeacha. So mama amekufa 2014. Umeelewa? What do you want? Umeshanielewa? Kwa hiyo nikajikuta kwamba mama mimi nimeacha madawa ya kulevya 2013. Mimi nataka kupiga hesabu leo sijai kuingia, sijai kugusa, sijai kuona kwa macho. Sababu nilimuomba Mungu na mama naye alifanya dua kubwa, sababu alinitoa hapa akanipeleka Zanzibar. Kufika Zanzibar akaonana na walimu, akanipeleka soba. Lakini mimi nikamwambia, mimi unanipeleka soba, nataka mimi nikae soba. Okay, sawa, but I don't want to stay here. I just want, mimi nataka niache mimi kama mimi. Lakini haya mambo ya methadone, si mambo ya nini, mimi sitaki. Unaona, sasa haiko kitu yako kilikuwa hakimuingia akilini, kwa sababu brother yangu mimi ana soba Zanzibar. Umeona, ana soba ambayo anasimamia watu wa madawa ya kulevya, watu hao ambao wameathirika, watu wengine wanatoka nje, Omani, Uarabuni wanakuja pale. Lakini sasa kuna vitu nilikuwa naviona sio vizuri. Kwa hiyo nikamwambia mimi, mama, siwezi kukaa hapa. Hapa nitazidi kuharibika, afu nilikuwa na stress nyingi sana. Unaona? Basi akakaa akafikiria, nadhani akaongea na watu. Bana, kama kaamua kuacha bila kuwa soba usimlazimishe. Kwa hiyo nadhani naye mwenyewe akaja akafikiria, sababu alikuwa anaogopa. Kweli nikatoka. Na kipindi hicho nilikuwa nimeshaacha karibia miezi mitatu nilikuwa situmii. Umeelewa? Kwa sababu ilitokea pia mwanamke wangu niliokuwa naye kwenye relationship aliathirika na madawa kwa sababu yangu mimi. Yaani kwa sababu mimi nilikuwa natumia madawa, kwa hiyo naye akajikuta ameathirika kwa yale mapenzi nini, kwa hiyo naye akajikuta ameingia kwa mambo ya drugs nini. Lakini nashukuru Mungu naye ameacha, anafanya kazi zake, yuko vizuri, alhamdulillah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa, alhamdulillah ala kulli hali.
Sasa Mwinyi, katika hili ambalo pia ni faida kwa wengine, ulifanyaje au ulitumia njia gani ukaamua kuepukana na haya matumizi ya madawa ya kulevya na maisha mengine yakaendelea?
Mimi cha kwanza nilichokifanya, kwanza nilimuomba Mwenyezi Mungu. Nilikaa nikamwomba Mungu. Unajua kila mtu ana itikadi zake. Wanasema kila mtu ana tamaduni yake. Kuna sisi Wakristo, kuna Wakristo na kuna Waislamu. Mimi ni Muislamu. Kwa hiyo nilikaa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani kama hivi, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, bana, mimi kama kweli mja wako, naomba nisaidie ili janga niepukane nalo. Na vile vile nikabadilisha mara watu ambao niliokuwa nao, kwa sababu mimi nilikuwa napata kipato. Nilichukua nyumba nzima kama hivyo unavyoona, nikawa mtu nachukua washikaji tunakaa, mshanielewa, washikaji wengine hata siwajui, wanakuja wanalala nyumbani, yani kwa tunaishi ile kama ile kisela ile, unajua, kwa sababu nilikuwa sina mke. Mtoto alikuwa naye marehemu mama. Baada ya kufa mama, ndio nikajikuta nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo sasa mimi nilichokifanya ni kwamba kwanza niliamua kumwomba Mungu, kumwambia kwamba Mungu naomba unisaidie, na kingine nikabadilisha lifestyle. Wale watu niliokuwa nao ambao walikuwa wananifanya mimi mpaka nafanya vile vitu. Kwa sababu ilifikia kipindi walikuwa wananishawishi mpaka niuze. Umeona bana, tuuze hivi vitu unapata hela kwa wiki unapata milioni. Sasa kwa nini tusifanye hivi? Unaona? Kwa vishawishi vilikuwa vingi. Kwa kwanza nikaamua kubadilisha namba yangu ya simu, yaani kukata mahusiano na wale watu. Basi nikaanza upya kabisa, yani pale Zanzibar nikaanza upya, nimekaa muda, nimekaa kama miezi 4, 5, 6, nikarudi Dar es Salaam. Unaona, kurudi zangu Dar es Salaam na nirudi nikiwa niko fresh kabisa. Na hata nikienda sehemu at least, maana kuna kipindi zile drugs zilizidi mpaka watu wakawa wananishtukia kwamba this guy is using something. Sasa wengine wanasema unavuta sana bangi, wengine bado unatumia shishi, shishi unatumia shikaji zangu Arabu. Kumbe ilikuwa ni madudude machafu, lakini namshukuru Mungu, washikaji hao chafu chafu nimeachana nao na Mungu akanisaidia kweli, nikajikuta maisha yanabadilika na hivyo. Kwa hiyo nikukubali kwanza mwenyewe, kujikubali na kubadilisha ule mfumo uliokuwa nao. Kama unavuta madawa, ukitaka kuacha madawa hata kama umetoka soba, yani wale watu wa kwanza ambao walikuwa wanakufanya wewe mpaka uingie kwenye kile kitendo, wale inabidi uwakatae. Ukiwakataa wale watu, Basi unajikuta unafika pale unapotaka. Yeah.
Sasa mimi mara kwanza nilishtuka kuona kwamba uko kwenye tangazo na ZARI, nikasema maana nikaona kabisa umekuwa tofauti, sio yule Mwinyi ambaye nilikutana naye kipindi fulani ambao kabisa nikadaa kakaangu hapa tayari amepotea, maana nilikuwa sikuelewi, nikasema huyu tena vipi? Lakini nikaona unafanya tangazo, lakini pia nikakuona umebadilika, umekuwa mkaka tofauti kabisa na nilivyokuona wakati kweli ulipokuwa unatumia madawa. Sasa tunaanza kwa ZARI, ulikutanaje na ZARI?
Kwa kazi nzito sana hiyo sister. Yaani ukimwongelea ZARI ili tangazo unamaanisha usio. Yeah, kuhusu music, muziki mimi nimeacha, lakini kutokana na mamangu alipokuwa tunakata kauli aliniambia kwamba muziki, marafiki na watoto wangu niwaangalie sana. Hivyo ndio vitu ambavyo alinihusia, pamoja na siache kufanya ibada, kumwomba Mungu, sababu Mwenyezi Mungu akishakunusuru na balaa kubwa kama ile. Kwa hiyo jitahidi sana uwe saa zote unafanya nyiradi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaendelea, nakutana na vijana. Kuna kijana kama Imu ambaye sasa hivi anafanya muziki kwenye band. Tunakikaa, tunashauriana, bana hichi hichi tunafanya vizuri, badilisha hichi, fanya hichi. Of course wanakuja vijana wanaomba mshauri kuhusu muziki. Wengine napata offer za kufanya muziki, nimepigwa offer Oman, nimepigwa offer Sweden, nakumbuka mara ya mwisho nilipigiwa offer niende Dubai, umeona bana, lakini nikakataa. Lakini mwenzangu ameenda Samu, ameenda Omani huko wapi, lakini mimi nikasema hapana, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaingia kwenye kazi za watu, nafanya kazi za na watu, alafu isitoshe na fanya kazi za serikali, unajua kwa lazima nifuate protocol ya kazi, kwa na ibidi niheshimu hicho kitu. Lakini siwezi kusema kwamba muziki kwamba hivyo sijui, yani najua kila mtu na imani yake, lakini kwa mimi kwa muziki sasa hivi hapana.
Unajua Mwinyi ulikuwa pia ni kipenzi sana, nakumbuka kipindi hicho cha Lady Jaydee wakati uko Machozi Band mpaka ikazukaga GADNER, yani kuna mambo fulani akasikia akahisi labda wewe ndio, watu wakasema ulikuwa ni chanzo cha wewe kuvunja ndoa ya Lady Jaydee na GADNER, kitu kama hicho kilitokea yani. Sasa sijajua mpaka sasa hivi mkoje na Lady Jaydee, kwa sababu najua alikuwa ni mtu wake ambaye kwa kweli anakuthamini katika kipindi kile ulipokuwa Machozi, na mlikuwa kama watu ambao mko karibu sana.
Mimi na dada yangu Lady Jaydee na kakaangu Lady Jaydee hatukuwahi kufika, yani hatukuwahi kufikia yani kwamba bana hii sasa this is enough, yani kwamba hii inatosha. Hapana. Cha kwanza ni kwamba mimi nilikuwa nikimuona dada namwamkia shikamoo, akinituma nafanya kazi zake hivi fanya hivi. Lakini nakumbuka kuna siku nilikuwa niko salon, nilipigwa simu na mwandishi wa habari. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa nampeleka sana nyumbani kwao kule kwa marehemu mama yake airport. Yeah, mimi nilikuwa driver wake, nilikuwa nampeleka sana. Kwa hiyo anakaa kule, nampeleka nini, anafanya mambo yake, namrudisha kwake saa nyingine usiku. Lakini sijai kuona tukio labda la ya kugombana na brother au sijai kusikia kwamba wameachana au vipi. Ndio maana hata mwandishi wa habari alivyonipigia mimi simu nikamueleza ya kwamba mimi unachokisema sikifahamu, mshanielewa, na hakijawahi kutokea kitu kama hicho. Na baada ya pale nilikata simu nikampigia, nakumbuka GADNER, nikamueleza ya kwamba nimepigiwa na waandishi wanasema kwamba mimi ndo chanzo cha ugomvi wa ndoa yenu, mimi mbona haya mambo siyaelewi. Mshaelewa kaka alichonijibu. Namuita kaka kwa sababu mpaka leo bado tunaongea, mpaka nakwambia hii jana, yani jana nilikuwa naye GADNER, mshaelewa, na anani support kwenye biashara zangu. Alhamdulillahi rabbil alamin, siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninasema kwamba akanambia kwamba usipokee simu, achana nao. Najua GADNER hapendagi maneno mengi. Basi na mimi nikafuata maelekezo ya bosi wangu, sikupokea tena simu ya wale waandishi. Umeona, basi maisha yakafika pale, akanambia unajua hao wanapenda kuchokoza waone kwamba nini utawajibu vipi, kama ni wewe kweli, kwa sababu of course kipindi kile kweli nilikuwa karibu sana na dada, kutokana yeye alikuwa hana dereva.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni kama dereva wake, alikuwa ananilipa. Mshahara. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia kazi zake, mpeleka airport, kwa sababu huwezi ukamtoa Gardner kwenye kipindi chake ampeleke mkewe sijui Choppers, sijui ampeleke mkewe airport, sijui ampeleke, hapana, lazima apate mtu ambaye na kipindi kile JIDE alikuwa hapendi kuendesha gari sababu alikuwa na mambo mengi, alikuwa anatayarisha album ya bendi, yeye ndo mwandishi. Kwa sababu hata Mtarimbo ukisikiliza ile yale maneno yote nikaandika Lady Jaydee. Umeona, mimi ni machache tu ndio ambayo nimeandika katika nyimbo ya Mtarimbo Balala Dolo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu sana. Tumekutana, mimi kidogo nilipata matatizo ya maradhi, nikatoka hospitali, sio nilikuwa niko sick leave, nakumbuka nikakutana naye dada, baba nilikuwa naumwa kidogo, umeelewa eh? Kwa hiyo akanipa pole, umeelewa, akasikitika, bwana mbona hivi nini, tuwasiliane basi hivyo. Kwa hiyo hatujaachana, tunawasiliana. Na mimi JD namheshimu sana, na nataka kuambia tu Watanzania wajue mimi sijawahi kutoka na Lady Jaydee. Sijawahi, never. Haijawahi kutokea. Never.
Na sasa kwa sasa hivi umeniambia kwamba huko unaishi wewe na watoto zako. Lakini sasa ni vipi? Maana sisi unajua family lazima mama awepo, nyumba mama, kila kitu mama, kwa sababu watoto wengine naona ni wadogo na wanahitaji zaidi ile mauangalizi wa mama. Labda una mpango gani na kwa nini? Ukiangalia kaka yangu ni kaka yangu, hasa mambo ya kupita kwenye modo nini, utakuwa lazima unakutana na wanawake tofauti tofauti. Hivi
Ukiangalia nyumba kama hivi, nyumba kubwa. Nyumba kubwa kama hivi, saa ingine nakaa hapa unaboreka. Unajua katika maisha mimi nawaambia vijana wenzangu, hamna kitu kibaya kama kubadilisha badilisha wanawake. Yaani kubadilisha wanawake ni kitu kimoja cha kijinga sana. Mwanamke umpelekee akanywe, mwanamke akale, mpelekee gesti, amke asubuhi umpe hela, unaweza kutumia, umejibana sana utumia 100,000. Mimi kwa nimejibana sana. Wakati 100,000 nilikuwa na uwezo wa kuichanga, huyu akaenda zake shule, yule akaenda zake shule. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nasema cha kwamba ni cha huyu vipi hatuharibi. Kwa niendelee. Cha kwanza nasema ni kwamba kuwa na mwanamke ndani kitu muhimu sana, kwa sababu mimi napata taabu sana. Kwa sababu mimi sasa hivi nina mwaka karibia miaka 4 siishi na mwanamke ndani, naishi na watoto wangu, lakini najisikia happy. Lakini najikuta kwamba kubadilisha wanawake kila ile huyu mara huyu mara huyu mara yule inaleta umaskini sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni kwamba mimi Mungu akinijalia muda ukifika najua nitampata mwenzangu. Kwa sababu naweza kukwambia labda mfano kuna watu ambao tayari sasa hivi washakuwa mastaa wengine. Mimi washakuwa wapenzi wangu, nikukutajia wengine hapo aibu, utasema wewe, utasema
tutajie tu. Maana wengine labda wengine unajua wengine watakuwa hawajaolewa, na kama basi ni wale walishakuwa, basi kama mtu anahitajika sasa unakuja unaongea naye pembeni, mambo yanaisha.
Well, that's my daughter Nafisa.
Okay, Nafisa.
Yeah, I love her so much. Say hello. You know, that's my daughter. Yeah, and that's my son. So siwezi kusema yani so mwanawake, sio mshamba wanawake. Mimi kuna wanawake nikiwaangalia hivi wengine kwenye Bongo Movie mpaka anacheka. Nasema da. Okay, kweli maisha yanabadilika. Kweli Mungu kama mimi nilivyobadilika. Kweli Mungu akiamua kukubadilisha na anakubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo unakuta ile saa nyingine yani kusema da sasa niwe na mwanamke gani? Kama unashinda kula, unashinda kuelewa, lakini katika wanawake ambao wanaweza kusema wanaweza kuwazungumzia katika waliotoka, auntie alikuwa mzuri sana kwangu mimi, AUNTY EZEKIEL.
Ati?
Yeah, she was a very very very, I'm telling you, I'm sorry for saying that, but alikuwaga da, unajua watu wamemkuta auntie
Miaka gani hiyo? Miaka gani?
2008 sijui 2009 sijui 2008 ile, sijui sikumbuki. Katoto kamoja kazuri sana katana shati, yani kalikuwa kakishuka pale makaburini Sinza anakuja kunyumbani kwetu. Unajua tatizo mtu ukizungumza hivyo unajua anatafuta kiki, kiki. Sisi kiki zilishapita. Ndio maana mimi nikikaaga nikuangalia wanajifanya sio wanagombana mara sio nini hivi. Yaani naonaga wanazingua kweli. Kwa sababu wengi nawafahamu na wao wengi wananifahamu. Mshaelewa. Kwa hiyo yaani kama of course she was the best. She was the best. She was a, alikuwa ni mzuri, ali mzuri. Sasa hivi ni mama ameshazaa. Sasa hawa kina Mose Uyogo, sio akina hawa nani hawa kisa nini wamemkuta anti kashakuwa mtu mzima. Mimi nimemkuta anti bado binti kipindi kile marehemu bibi yake Ilala, yeye yukule anakaa kwa dada yake, wanaita wapi kule Mburahati sijui, something like that. Yeah. Kwa hiyo hivyo yani huyo naweza kumzungumzia kwa sababu alikuwa anafika hadi nyumbani. Hivyo mama alimpenda pia muda mrefu. Of course sijui lakini ni msichana katika wasichana ambao naweza kumzungumzia. She was the best. Like she was, alikuwaga. Yeah, that's it. Lakini maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Na mimi nachosema kwamba akae sasa atulie, kama ameamua kuwa na huyo mtu wa sasa hivi, mimi nachomuombea akae naye, kama Mwenyezi Mungu amletee kheri amuoe. Kama hata haitakuwa the risk, lakini akae sasa. Akae, tunajua kuzaa na kila mtu na baba yake ile inasumbuaga sana. Unajua watu hawajui tu. Mimi sababu sasa hivi ninajenga najenga kibanda changu. Kwa hiyo ninajua. Ndio maana sasa hivi nimeshafanya hivyo vitu. Kwa hiyo ninajiuliza kwamba leo mfano nimedondoka kile kibanda na kilichokibenga inakuwaje? Kila mtu na mama yake, wale wanawake itakuwaje? Sasa utakuja kupigana pale. Mshanielewa? Uwezo wa kujenga vibanda 4, 5, 6 sina. Uwezo wangu ndio Mwenyezi Mungu kanijalia hicho kibanda kimoja ambacho nacho bado hakijaisha. Mshanielewa? Ambapo hata nikifa hao watoto watastirika. Umeona? Ndio maana nilichokifanya ni kwamba nimeandika majina yao watoto wenyewe watajua wao wenyewe. Lakini ninachosema kwamba Mwenyezi Mungu hakuna alokamilika. Hakuna alokamilika.
Yeah. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia kaka Mwinyi alikuwa na mambo mengi mazuri, lakini naamini kabisa umeweza kumjua mengi alipata. Maana tulikutana na mambo mengi hapa katikati hivi na hivi, lakini mwisho wa siku bwana leo amekuwa ni Mwinyi Mwinyi kweli. Ni baba ambaye ana watoto zake wawili, na anatunza familia yake kama baba ambaye ana majukumu sahihi kwa familia yake. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na kaka yangu Bukos. Naomba endelee kutizama Global TV Online. Lakini kingine pia namshukuru sana kaka Mwinyi kwa kweli kwa kuweza kunipa nafasi ya kuzungumza ambayo hata zamani alikuwa hawezi kuzungumza na alikuwa hataki, anakimbia kimbia tu, lakini mwisho wa siku ameamua kuzungumza. Unasemaje kaka?
Mimi nasema asante. Mimi napenda kumshukuru sana brother Shigongo, nampa hongera kwa kuwa mbunge na alisuluhisha kesi yangu, nakumbuka alisuluhisha kesi yangu ile. Kwa hiyo Nasrim ilikuwa ile wote pale, ilikuwa balaa sana.
Kesi ya nani yo?
Kwa hiyo niseme tu, na kingine nachotaka kusema, wasanii ambao mko kwenye kiki, msifanye fujo, fanyeni kazi. Msifanyeni kazi kwa sababu sisi tunawategemea. Sisi wengine tumeacha mambo, lakini sisi tunawategemea nyinyi. Tunawaangalia kwenye TV. Sasa tunapowaona, tunawasikia kwenye ma social media mnafanya vitu vya ajabu, kama mnadaiana kama nini, hem jaribuni kukaa nyinyi wenyewe mmalize, kwa sababu juzi kati tumesikia clip mbaya watu wanatukanana nini hivyo. Kwa mimi nawashauri kiki, nyie mshakuwa wasanii. Kwa kama mshakuwa wasanii, tunza ule usanii wako, tunza ile fame yako, ili leo na kesho mambo yaende. Yeah, ndilo tunachoweza kusema kwa wasanii wakubwa sana, na nawapongeza ushindani wa Alikiba na Diamond, mimi naupenda sana. Lakini wa Konde Boy na Rayvanny Wasifanye hivyo bwana. Sisi tunawategemea bwana, au sio bro, au sister? Asante sana.
Asante sana kakaangu. Okay.
Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.